Naitwa Semlowe na hii channel yangu inaitwa Semlowe, lakini ni Ghetto Life. Kwa hiyo nitakuwa naonyesha vitu mbalimbali kwenye maisha ya ghetto na trips za hapa na pale za mtaani, maisha ya kawaida ya Mtanzania. Basi baada ya hapo nikawa naweka vitu vyangu sawa. Napanga panga kwa sababu nishachoka, jioni ishaingia. Kabla ya kulala napenda kutandika kitanda. Natandika kitanda kabla hata sijaoga. Sitaki kutoka majasho nikishaenda kuoga. Basi katandika kitanda. Niambie wewe unapenda kutandika kitanda muda gani? Hii siku nilikuwa nimeshinda nyumbani, ilikuwa Jumamosi. Kwa hiyo nilikuwa nahama tu kutoka kitandani kwenye kochi chini mpaka inafika jioni nimeshahama sana. Kwa hiyo hapa nataka kulala, lakini nikaona kwanza nifanye usafi. Basi bwana, baada ya kumaliza usafi, baada ya kutandika kitanda, nikapanga panga vidayari vyangu hapo na Bible yangu, nikaweka mambo fresh kabisa. Unajua kuna muda usingizi waga unakata afu hujisikii kushika simu, wewe unafanyaje? Haya, mimi napendaga kusoma soma vitu nilivyoandika zamani, naona vingine vimetimia, vingine vinakaribia kutimia, Mungu anajalia, vingine bado, lakini yote heri. Basi baada ya hapo naingia jikoni, upande wa jikoni hapo hapo kwenye geto hilo hilo moja. Naenda kuosha vyombo vyangu bwana, mimi kwangu sina sink pale ndani. Ila nimetengeneza kasehemu ambako huwa naweza kuosha vyombo na beseni na kama kidude fulani hivi cha kama kinini, ki storage box, mimi ndo napigia kuosha vyombo. Basi naosha vyombo hapo na visuza, alafu nakuja kuvianika hapa vikauke maji. Baada ya hapo naviweka zangu kabatini. Nimemaliza vyombo, naona jiko mwanangu ni chafu. Maisha ya ghetto haya. Basi kabidi nisafishe jiko pale. Napenda kutumia hiyo sponge kwa sababu ikiwa na povu inasafisha vizuri. Sijui wewe unasafisha kwa kutumia nini. Unaweza kunirekomendia chochote kizuri? Haya, pia nasafisha kwa huwa naweka maji kidogo yenye vinegar pamoja na baking powder, lakini hapo siku hiyo sikuitumia, nilitumia tu sabuni na vinegar. Yeah. Kipengele cha kuishi ghetto kinafuata. Kwenda kumwaga maji nje. Ah, lo, inakuwa balaa. Basi nikabeba zangu maji kwenda kumwaga nje. Ehe. Baada ya hapo nikaanza kusafisha, nishapita pita humu na mamiguu na nini. Kapiga zangu deki. Napenda kutumia hiyo kama kanga hivi, inakuwa inasafisha vizuri sana. Mambo ya mopa haya. Anyway, niambie wewe unapenda kusafisha kutumia nini? Unatumia sana mopa au unatumia traditional way za Kiswahili? Baada hapo nilikuwa nimefua, ilikuwa Jumamosi, kwa hiyo nikaingiza nguo zangu ndani kwenda kuzikunja. Yep. Basi baada ya hapo nikaenda kufungua madirisha yangu, kufunga mwizi asije akachungulia. Okay, nikafunga madirisha yangu fresh nini. Na kabla hamjani attack jamani, hilo jiko mostly nazima ile gesi kabisa, naizima, na nikiwa napika napandisha mapazia yangu juu, dirisha linakuwa wazi, na mara nyingi huwa narudisha tu gate na mlango unakuwa wazi. Kwa hiyo kuhusu jiko kuwa jirani na mapazia, nikisha shusha mapazia hakuna kupika tena. Na nitakuwa na upload video zangu nikiwa napika, mtaona. Jamani muwe mnaangalia. To support ghetto life. Haya. Baada ya hapo naosha Osha vyombo vyangu vile na vikausha nilivyoviosha. Nikisha vikausha na viweka zangu kwenye kichwa kidude kabati. Ehe, naeka kila kitu upande wake vikae vizuri. Baada ya hapo nasafisha na hapo mezani ambapo nilikaushia vyombo. Ile nimetoka bafuni ndo nakumbuka, hey, nilikuwa sija press like, nikasema haina mbaya, ndo video yangu ya kwanza. Basi kasha zangu TV, Netflix, like, basi nikawa na angalia tu vitu mbalimbali. Jamani, good night, usiku mwema, bye, mpaka wakati mwingine nitakavyokuja na video nyingine. This is Ghetto Life.